Mimi nauliza kama anaweza change nyumba juu mama wa huku huwa anatoa stress na mimi ama kunitemea mate na kunigonga. Advice please. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You go to my profile, click my profile, you see the word phone, you click there to bring you to my WhatsApp direct. Sasa, this lady, she's saying that she's asking if she can change her house because her madam spits on her, beats her, and now she doesn't know what to do. So she's seeking for advice. Hasira inanipanda, hasira inanipanda mbaya mpaka hata nashinda kujibu. Do not allow mtu akuchape. Don't allow somebody to beat you up and then you keep on staying there. Know your value. Mami, know your value. Wewe ni mtu wa maana. Hakuitisha mfanyikazi mwenye atakuja kutemea mate. Hakuitisha mfanyikazi mwenye atakuja kufanya drum. Wewe sio drum za haleluya, please. Umeenda kufanya kazi ya nyumba kama mfanyikazi wa ndani, sio kupigwa na kutemewa mate. Aenda ateme mate kwa choo. Wewe sio choo yake. Ni nyinyi, sijui uko na miaka ngapi, Masi. Mbona ukubalie mtu akutemee mate? Anakutemea mate kama nani? Anakuchapa kama nani? This is vile utabeba boss ndiye atakuwa anakubeba. Ukiona tu unaweza temewa mate, bora unapokea pesa. Utatemewa mate miaka ngapi? 24 months unatemewa mate. Unakataa kufanya kazi, unamwambia kurudishwa kwa ofisi na una stand kwa ground yako bila kunegotiate. Umetemewa mate, kwani umetemewa mate mara ngapi? Hata ukitema mate kwa udongo si inatengenezanga shimo. So umetemewa mate mara ngapi? Usizoeshe tajiri kukutandika. Wewe sio mtoto wake. Usizoeshe tajiri kukutemea mate. Watu wengine hata mate yao, watu wengine ni wagonjwa, mate yao inaweza kuwa kama ya kinyonga. Usikubali mtu akutemee mate. Mtu akutemea mate, muonyeshe your value, you are worthy. Hizi stories zingine ati anakutemea mate tena unamfanyia kazi anakutemea na kupiga. Kwani wewe ni mtoto wake? I don't encourage that. Say no na umwambie kurudisha kwa ofisi na ukuwe na msimamo. Sio unasema no ukimaanisha yes, tafadhali.